Kwingineko, hofu ingali imetanda katika kijiji cha Loisukutan, kaunti ya Samburu, kufuatia uvamizi wa wezi wa mifugo waliowaua watu watatu hapo jana. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezitembelea familia hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maendeleo yetu ni vita tu, watu wanao.
Biwi la simanzi limezidi kutanda katika eneo bunge la Samburu Magharibi kufuatia mauaji hapo jana yaliyopelekea kuuawa kwa wafugaji watatu huku sita wakisalia kuuguza majeraha kutoka vijiji vya Loisukutan, Lolmolog na Murua.
Ninasikia uchungu sana kwa sababu ya mtoto yangu ambaye ameuawa. Mie ndio wanakuanga tegemeo kwa maisha yangu. Serikali ya Ruto inafanya nini? Mbona mtusaidii kila wakati?
Tumesomesha watoto, tumemaliza mali, lakini baadaye tunakuja kulia kwa sababu kupoteza tena wanao. Ni watoto ambao tunategemea, wakimaliza shule wanakuja kutusaidia. Sasa tunalia kwa sababu tumewapoteza, na ni watoto ambao tumemaliza vitu zote ambao tuko nazo kuwasomesha.
Hofu ya kuzuka kwa mavamizi mapya imewatia kiwewe wazazi hapa wanaohofia usalama wa wana wao hususan kipindi hiki cha mitihani ya kitaifa.
Tunaomba serikali atuingilie hii maneno kabisa, ama amalize hawa adui, maanake sisi hatuendi kwao. Kwani sisi hatutaki ng'ombe yao? Na kwani hao wanakuja kuchukua ng'ombe yetu na kuja kusumbua watoto yetu wakati kama hii sasa Kenya mzima anafanya mitihani. Hawa watoto atafanya nani aje?
Watoto wanaenda kufanya mitihani, hakuna security, hatuna amani. Sasa mpaka hata mtu unaogopa mtoto wako aende kufanya mtihani, ako na nini kweli? Ako na security kweli?
Tunataka kuhakikishia watahiniwa waendelee kujitahidi na kuja kufanya mitihani bila wasiwasi na bila uoga, kwa sababu matayarisho ikiwemo usalama wao umekamilika.
Ndio vilio vilivyoshamiri hapa, jamaa waliopoteza upendo wao kupitia mtutu wa bunduki wakitoa wito kwa asasi za usalama kuimarisha usalama eneo hili hususan kabla ya mitihani ya kitaifa kung'oa nanga juma lijalo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Lolmolog, Gatuzi la Samburu.